Neno litasimama. Hebu naomba mnipigie kidogo kama dakika chache tu.
Amen.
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 Sababu mengine yote yatapita, lakini neno litasimama.
Haleluya. Amen.
Dunia itapita, ardhi itapita, wanadamu watapita, lakini neno litasimama.
Ndio. Amen. Hakika. Amen.
Yote tunayoyaona hapa yatapita, lakini kimoja tu kitasimama daima, ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Hakika.
Ndio maana leo tumewaletea neno tena, watu walio hapa tunawaletea neno ambalo halitapita kamwe.
Ndio. Hey. Amen. Ni kweli.
Hebu twende na hiyo mchungaji.
Makofi kwa Bwana.
Haleluya.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote, lakini neno,
neno mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
neno simama, yote yatapita, neno litasimama, neno,
neno litasimama,
neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno
mbingu zitasimama,
haleluya,
mambo yote yatapita,
neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
kweli, kweli, mambo yote yatapita, lakini neno.
Haleluya!
Amen.
Hebu kama unapenda Yesu, pepee hivi mahali ulipo, mwambie Yesu nakupenda.
Amen, amen.
Watu wa mahali hapa niwaalike tena kuja kusikia neno la Bwana, na asante kwa wale wanaotusikiliza.
Amen. Hallelujah.
Bwana wabariki.
Amen. Amen.
Sisi haina haja wewe ni wa dhehebu gani, haina haja wewe ni wa dini gani.
Ndio.
Lengo letu kubwa usikie neno la Yesu Kristo, sababu ipo siku inakuja, hili neno litakuhukumu.
Eh. Amen. Eh. Ndio.
Siku inakuja mwanadamu utahangaika usipoamini hili neno, na hapo baadaye kidogo tu wenda mauti atakukuta, na zaidi ya mauti Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Na ndio maana tuko hapa leo.
Haleluya.
Lengo kuu ni kuja kuandaa wanadamu ili kwamba unyakuo utakapofika Bwana aweze kwenda pamoja na wewe.
Amen. Eh.
Kwa hiyo niwaalike tena watu wa mahali hapa, wenyeji wa eneo hili, njooni mkasikilize neno la uzima.
Amen. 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 Amen.
Hili neno halitapita kamwe, mengine yote yatapita, magari yatapita, pikipiki zitapita, manyumba yatapita, wanadamu watapita, makazi yenu yatapita, lakini hili neno halitapita kamwe.
Ni kweli. Amen. Ni kweli. Amen. Haleluya. Oh. Ndio. Ndio Bwana. Halitapita kamwe.
Basi nimwalike mchungaji afungue kitabu cha Timotheo wa pili,
Amen.
Timotheo wa pili sura yake ya 4 kuanza mstari wa 3 hadi wa 7. Timotheo wa pili sura yake ya 4 aya ya 3 hadi ya 7.
Amen. Ndio. Okay.
Hebu karibu kwa usomi wa neno.
Tunasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Linasema je? Utakuja wakati
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, Fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Amen. Amen. Amen.
Timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio unabii wa siku za leo.
Ndiyo Bwana.
Hiyo ndiyo dalili ya siku za leo.
Ni kweli.
Nina somo fupi leo ambalo naomba usikilize kwa makini.
Amen.
Linaitwa vita kati ya kweli na uongo.
Ndiyo.
Ndugu yangu, ni kwamba leo tuna vita vikali.
Yes.
Vita vizito tulivyo navyo leo ni vita kati ya kweli na uongo.
Haleluya.
Uongo unapiganisha kweli na kweli inataka itawale, lakini uongo unakuja kwa kasi, unataka utawale kweli.
Ndiyo. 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 Amen.
Ndio maana katika dunia ya leo ukiwa msema kweli, watu wote watageuka maadui zako.
Ndiyo.
Ndio maana walimwengu wa leo hawataki kweli tena, kwa sababu uongo unataka umiliki kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusu hivi vita vikali, vita kati ya kweli na uongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Semeni amen.
Amen.
Kwa nini watu wamekuwa waongo sana leo? Leo wanadanganya hata watoto wadogo.
Ndiyo.
Wamama walioolewa wanadanganya.
Ndiyo.
Wababa wanadanganya.
Ndiyo.
Makanisani unadanganyiwa.
Ndiyo.
Karibia kila mahali kumejaa uongo.
Kweli.
Hadi tunajiuliza maswali.
Ndiyo.
Kwa nini watu hawaogopi tena kudanganya? Mbona watu wanadanganya sana?
Ndiyo.
Ni kwa sababu shetani amejiinulia.
Ndiyo.
Na hivyo ndivyo vita vilivyopo sasa.
Ndiyo.
Vita kati ya kweli na uongo. Upande fulani kuna kweli, upande mwingine kuna uongo. Sasa uongo na kweli vinapambana.
Ndiyo.
Kila mmoja anataka ashike nafasi.
Hiyo ni kweli.
Semeni amen.
Amen.
Ndio maana leo uchaguzi uko mikononi mwako.
Ndiyo.
Leo ni wewe utapiga kura. Umechagua nini kati ya kweli na uongo?
Ndiyo.
Je, utachagua kweli au utachagua uongo?
Ndiyo.
Na nikueleze rafiki yangu, wewe ukifanya chaguo mbaya, ukikataa kweli na kukataa uongo wa wanadamu, unakubali uongo, utaenda pabaya.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Hivi vita vina chanzo, na huyo ambaye anaitwa uongo ni mtu.
Ni mtu.
Amen.
Amen.
Uongo ni mtu.
Sawa.
Na wamepanga kabisa structure ndefu sana.
Ndiyo.
Wana mpangilio mzito.
Ndiyo.
Na kuna watu wanakaa chini kupanga uongo, kupangilia uongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wanauleta duniani.
Ndiyo.
Na huo uongo watu wengi wanaupokea.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hebu tuone kwanza katika maandiko uongo ni nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu kama nilivyowaambia, uongo ni mtu na kweli pia ni mtu.
Ndiyo.
Fungua kitabu chako mchungaji.
Ndiyo.
Fungua Yohana.
Yohana Mtakatifu.
Yohana sura ya 8. Yohana Mtakatifu 8 anza 44. Tuone huo uongo ni nani? Aha.
Yohana Mtakatifu sura
8:44. Yohana Mtakatifu 8:44. Biblia inasema nini?
44.
Yes, 8:44.
Okay.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Linasema nini neno la Bwana?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi na tamaa za baba yenu
Ibilisi na tamaa za baba yenu Ibilisi
ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndizo mpendazo kuzitenda. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji
Eti Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama Ibilisi Katika kweli.
tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Ibilisi hajawahi kusimama katika kweli.
Amen.
Kwa kuwa
hamna hiyo kweli ndani yake.
eti ndani ya Ibilisi hamna kweli. Semeni amen.
Amen.
Ndani ya shetani hamna kweli. Ndani ya Ibilisi hamna hata toni ya kweli. Mahali ambapo hapana kweli, maana yake kuna uongo. Mahali ambapo hakuna kweli, maana yake kuna vurugu. Mahali ambapo hapana kweli, maana yake hapana neno la Mungu. Kwa hiyo shetani Ibilisi ndani yake hamna kweli. Semeni amen.
Amen.
Asemapo uongo,
Eti shetani asemapo uongo,
husema yaliyo yake mwenyewe,
eti yeye husema yaliyo yake mwenyewe.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Kwa sababu gani? Yeye ni mwongo na ubaba wa uongo ni shetani. Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani asemapo uongo, anasema yaliyo yake, sababu ndani yake kuna uongo.
Mwenyewe,
Haleluya.
Amen.
Shetani asemapo uongo, yani ameenea kabisa, kwa sababu yeye ndiye baba wa uongo.
Ndio. Ndio.
Yaani wote wanaosema uongo, iwe katika makanisa, iwe katika maisha ya kawaida, iwe katika utendaji kazi, unaposema uongo, wewe ni mwana wa Ibilisi.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Wewe ni mwana wa shetani, kwa sababu yeye ndiye baba wa uongo, yaani shina la uongo, msingi wa uongo, mwanzilishi wa uongo ni shetani Ibilisi.
Ndio. Ya. Ni shetani.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na shetani hayuko mwenyewe.
Ndio.
Unaona hapo mchungaji?
Ndio.
Hebu naomba uandae Timotheo wa kwanza 4:1. Shetani hayuko mwenyewe, ana vikosi vyake vya uongo.
Timotheo Ndio.
Timotheo wa kwanza 4, utaanzia hapo kwenye mstari wake wa kwanza.
Ndio. Okay.
Yaani shetani yeye ndiye kama vile yani kisima cha uongo.
Ni kweli.
Yaani kiti cha enzi cha uongo ni shetani.
Ndio.
Sasa shetani ana vikundi vyake vidogo vidogo ambao anawapa huo uongo.
Ya. Ndio.
Hivyo uongo hautafika kwa wanadamu.
Ni kweli.
Ila yeye shetani anawapa, yanaitwa ni mapepo ya uongo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma tusikie.
Tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza.
Ndio, Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya yake ya kwanza inasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho,
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba eti hizi nyakati tunazoishi, sababu tuko nyakati za mwisho,
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo.
wakisikiliza roho zidanganyazo.
Semeni amen.
Amen.
Ina maana kutoka Ibilisi kuna kitu kinaitwa roho zidanganyazo. Kwa hiyo Ibilisi anakaa kwenye kiti chake cha enzi pamoja na uongo wake, sababu yeye ni baba wa uongo, alafu anachukua uongo anatuma katika roho zingine.
Ndio.
Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 22, tuone hizo roho zidanganyazo.
Ndio.
Wafalme wa Kwanza 22, unaanza moja kwa moja kwenye mstari wako 21 hadi 23.
Okay. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wake wa 21.
Ndio. 20, unaanza kwenye mstari wa 21. Ndio.
Ya, neno la Bwana linasema,
Linasema nini kuhusu wao roho wa uongo?
akatoka pepo.
Sikia, akatoka pepo. Hapo ni Bwana Yesu, Bwana Mungu yuko na mkutano mbinguni pamoja na malaika zake, wakitafuta jinsi gani watatimiza neno alilonena nabii Eliya kuhusu Ahabu.
Ndio.
Sababu unapokosea wana wa Mungu, jua ya kwamba unamkosea Mungu.
Ndio.
Ahabu alimsingizia mama mmoja anaitwa Naboti, akataka kuchukua shamba lake.
Ndio. Ndio.
Yule mama Naboti akakataa, akamwambia Ahabu, sitakupa shamba langu. Ahabu, mimi nakataa. Kwa hiyo Ahabu aliporudi kwake, mke wake Yezebeli akamwona na huzuni, akamuuliza, huzuni wa nini mume wangu Ahabu? Ahabu akamwambia Yezebeli ya kwamba Naboti ameninyima shamba lake.
Ndio.
Akasema hilo tu, mbona nitalimaliza mimi?
Sawa.
Wacha nimuundie kesi ya uongo.
Ndio.
Kazi ya shetani.
Haleluya.
Kwa hiyo Yezebeli akamuundia dada yetu Naboti kesi ya uongo, na kupitia hiyo kesi Naboti akapigwa majiwe katika lile lile shamba lake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naboti akafa, damu ya Naboti ikalambwa na mbwa.
Ndiyo.
Ndipo nabii Eliya
Amen.
akasimama kwa sauti ya Bwana akasema, Ahabu, kama vile ulivyomdanganyishia Naboti na akapigwa mawe na akalambwa damu yake na mbwa, na wewe utakufa.
Ndiyo. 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 Ndio.
Sasa siku moja Bwana anataka timize huo unabii.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Akaita malaika zake wote, akasema, jamani, huyu Ahabu tutamuua jinsi gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Mbinguni hakuna uongo.
Ndiyo.
Wote wakashindwa kujua njama ya kumuua huyo, lakini akachomoka pepo kutoka kuzimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaja pepo wa uongo ambaye atasema, mimi nitaweka uongo katika vinywa vya manabii wa Ahabu.
Oh. Ndiyo. Ndiyo.
Huyo pepo wa uongo alitoka kuzimu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kiti cha uongo kiko kuzimu.
Ndio.
Hebu endelea kusoma.
Anasema Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana
Akatoka pepo, eti akasimama mbele za Bwana akasema nini?
akasema, mimi nitamdanganya.
Mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Bwana akamwambia huyo pepo, utamdanganya jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Akasema nini? Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani vya manabii wake wote.
Akasema, utamdanganya
Akasema ehe,
na kudiriki pia.
Amen, haleluya.
Ondoka ukafanye hivyo. Amen.
Pepo wa uongo ndio shida iliyopo leo.
Ndiyo.
Ina maana shetani anamiliki, baadaye anachukua uongo wake anautupa ndani ya mapepo. Amen.
Amen.
Baadaye hebu fungua Wakolosai wa kwanza, fungua kidogo Wakolosai 12:9-10.
Wakolosai. Yeah.
Ina maana shetani yupo kama baba wa uongo. Ndio maana tunashangaa leo dunia imejaa uongo, huwezi amini.
Ndiyo.
Watu wanadanganya kila kukicha, wanadanganyana hadi ndani ya ndoa, watu wanadanganyana hadi makanisani.
Haleluya.
Unajiuliza uongo unatoka wapi? Kumbe kuna mbinu kubwa.
Amen.
Shetani anataka apotoshe dunia mzima.
Yeah.
Ibilisi anataka haribu watu wote, anataka watu wote wawe wana wake.
Ndio.
Sababu unaposema uongo unakuwa mwana wa shetani.
Yeah.
Hivi leo tu wengi wamedanganya, wengi wamedanganya katika kuongea, wamedanganya katika kupasha habari, wamedanganya.
Ndio. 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 Ndio.
Na jioni ya leo tena wengi watadanganya.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hii pepo ya kudanganya inatoka wapi?
Amen.
Hebu soma hiyo ambayo nimekuambia, wa kwanza 12:9-10.
Wakolosai
Aha.
Wakolosai kitabu cha kwanza 10:9 hadi 10.
10, yes, 12:9-10.
Okay, neno la Bwana linasema. Oh.
Ndio.
Wakolosai sura ya okay.
Wathesalonike wa kwanza 12:9-10.
Wathesalonike wa kwanza ndio
Ya Wathesalonike wa kwanza 12:9-10.
inakomea
Inakomea ngapi?
5.
Inakomea 5.
Yeah.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hivi ndivyo mapepo yalivyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ina maana mapepo yanapokea uongo kutoka kwa baba yao.
Ndio.
Unaona mapepo yalivyo?
Amen.
Sasa mapepo yanapopata uongo kutoka kwa baba wa uongo, na wao wanachukua ule uongo wanausukuma duniani.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa ule uongo duniani unafikia kwa wanani?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unakuja moja kwa moja hadi kwa walimu wa uongo, sababu wapo walimu wa uongo.
Ndio. Ndio.
Yaani uongo una mpangilio mrefu, yaani uongo umepangiliwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Unakuja kwa watu wanaitwa walimu wa uongo, Mathayo 20:24.
Ndio. Yeah.
Unakuja kwa watu wanaitwa manabii wa uongo. Hawa wote ni watendakazi wa uongo. Ina maana uongo ni kampuni kubwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mathayo 20:24.
Ndio. Neno la Bwana linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Linasema nini? Aha. Hebu simamia hapo. Amen, amen.
Haleluya. Amen.
Uongo una watendakazi wengi.
Ndio.
Uongo ni kampuni kubwa.
Ya.
Ndio neno linasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Na tumesoma sote, baba wa uongo ni nani?
Ni shetani.
Ni shetani. Baadaye shetani anatuma uongo wake ndani ya mapepo.
Ndio.
Alafu yale mapepo yanavuvia wanadamu ambao wanaitwa manabii wa uongo, wanaitwa makristo wa uongo.
Ndio. Ndio.
Kumbe uongo sio jambo ndogo, eh?
Jambo kubwa
Uongo ni jambo kubwa sana, alafu limepangiliwa kwenye mstari.
kabisa. Ndio.
Yaani uongo ni kampuni kubwa, ina wafanyakazi wengi sana.
Ndio.
Kuna watu wanapata mshahara sababu ya uongo.
Ndio.
Kuna watu wanalipwa sababu ya uongo.
Amen.
Kuna watu wanaishi sababu ya uongo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na leo tumesimama hapa kwa jina la Yesu kuja kuvunja huo uongo.
Ndio. Ya.
Haleluya.
Amen.
Leo tumesimama hapa kwa jina la Yesu kuja kuharibu huo uongo.
Haleluya. Amen.
Leo tuko hapa na kweli.
Ndio.
Leo tumesimama na kweli.
Amen.
Alafu hii sio kila kweli, hii ni kweli ya wakati wa jioni.
Hapa. Ndio.
Hili ni neno la sasa.
Ndio.
Uongo leo utapata aibu.
Ni kweli.
Uongo leo utaaibika, kwa sababu kweli ipo.
Haleluya. Ndio.
Kweli ipo.
Ipo.
Kweli ipo.
Ipo.
Kweli ipo.
Ipo.
Na uongo utakoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hey, hebu malizia hiyo Mathayo 24:24.
Amen. Okay.
Ndio.
Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa.
Ndio. Makristo wa uongo na manabii wa uongo, Eti hawa makristo wa uongo, hawa wafanyakazi wa uongo watatoa ishara kubwa, lakini ni wafanyakazi wa nini?
Wa uongo.
Ni makristo wa nini?
Wa uongo.
Na tumeona uongo umeanza kwa nani?
Kwa shetani.
Baadaye ukashuka kwa nani? Kwa mapepo.
Ya.
Amen, amen.
Amen.
Huo huo uongo. Haleluya. Ndio unatenda kazi leo. Ndio maana wengi leo wanadanganya, wengi leo wananena uongo. Kumbe uongo una chimbuko kubwa. Amen, amen. Ashukuriwe Mungu wa Abrahamu ambaye ametuahidi ya kwamba wakati wa jioni nitatuma Eliya nabii, naye atarudisha roho za watoto waelekee baba zao.
Haleluya.
Kwa hiyo shetani ijalishi ni muongo, ijalishi ananena uongo, lakini tunaamini kweli ipo. Ijalishi uongo wake, tutasimama kwenye kweli.
Amen, amen, amen.
Hebu endelea Mathayo 7:15 16. Mathayo 7:15 hadi 16.
Okay.
Ndio.
Tunasoma kwa msaada wa Bwana kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 aya 15 mpaka 10.
Ndio. Sura ya 7 15 hadi 16.
Neno la Bwana linasema,
Linasema nini? Tusikie tena hao hao watu wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini jihadharini na hao manabii wa uongo.
Watu wanaowajia
Eti manabii wa uongo wanajia ninyi wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao.
Tutawatambua kwa matunda yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manabii wa uongo Biblia inatuambia tujihadhari nao.
Ndiyo.
Wanena uongo Biblia inatuambia tujihadhari nao. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wa uongo watadanganya walio wengi. Ndio maana leo tumesimama hapa na kweli. Sasa kama vile uongo alivyo mtu, amen, kama vile uongo alivyo mtu, ukweli na yeye ni mtu. Amen, amen. Ukweli na yeye ni mtu, na daima ukweli hapendi. Ukweli siku zote anakataliwa. Watu hawapendi ukweli. Amen. Kila wakati ukweli akisimama ana wapinzani. Kila wakati ukweli akija watu wanataka kumuua. Ilikuwa hivyo wakati wa Yesu. Yesu aliposimama na ukweli, walio wengi wakasema asulubiwe afe, asulubiwe afe. Jamani, Yesu amewakosea nini? Yesu amewaibia nini? Kwanza ameponya viwete vyenu, ameponya wagonjwa wenu, amewalisha mikate na samaki, lakini hayo mazuri yote hawaoni kwa sababu ya kweli. Wakasema Yesu asulubiwe afe. Kweli haipendi na wanadamu. Wanadamu wanakataa kweli daima, lakini wapo wachache, wachache wa Bwana, wachache walioitwa ambao watajua kusimama kwenye kweli. Semeni amen. Haleluya. Hebu naomba ufungue kidogo hapo Yohana 4:16. Mpendwa, fungua kitabu cha Yohana. Mpendwa, fungua kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 16. Tusikie huyu kweli ni nani? Sababu kadiri uongo alivyo mtu, uongo alivyo mwanadamu, kweli na yeye yupo, kweli na yeye ni mtu. Ehe.
Yohana 4:16
Yohana 4:16 inasemaje?
anasema Yesu akamwambia,
Yesu huyo akamwambia, eti nenda kamwite mmeo uje naye hapa.
nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mme.
Akajibu akasema,
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mme,
Yesu akamwambia, umesema vyema wewe mwanamke kwamba hauna mme.
kwa maana umekuwa na waume watano.
Hebu ruka haraka haraka, nenda 14:16. Hiyo hiyo Yohana 14:16. Hiyo Yohana 14:16.
Yohana 14:16
14:16 ndio. Inasema namna gani?
anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine,
Yesu anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli
Eti ndiye Roho wa kweli.
ambaye
Haleluya!
Huyo ndiye roho wa kweli. Kama vile tumeona kuna roho wa uongo, hivyo hivyo pia kuna roho wa kweli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vita kati ya roho wa kweli na roho wa uongo. Roho wa uongo anataka atawale, roho wa kweli pia anataka atawale. Lakini huyu roho wa kweli ametoka wapi? Yohana 17:17. Hebu twende Yohana 17:17.
Anasema 17:17 anasema uwatakasa kwa ile kweli,
17:17. Eti Baba watakase kwa ile kweli, neno la Mungu ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo kweli pekee ni neno la Bwana. Chochote kilicho kinyume ya neno ni uongo, na tunajua sote katika Yohana 1:1.
Yeah.
Hebu nenda katika Yohana 1:1.
Amen. Yohana 1:1.
Inasema hapo mwanzo kulikuwepo, naye neno, naye neno.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Amen.
Babu watakase kwa ile kweli, neno lako ndiye kweli, neno lako ndiye kweli. Na hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu shuka 14. Neno akafanyika nini?
14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Naye neno alifanyika mwili. Semeni sifa kwa Yesu.
Amen.
Ina maana Yesu ndiye neno.
Amen.
Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiye kweli, yaani Yesu ndiye kweli.
Amen.
Haleluya, semeni amen.
Amen. Amen.
Yesu mwenyewe akasema maneno niwaambiayo ndiyo kweli na uzima. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni nani? Kweli ni Bwana Yesu Kristo. Uongo ni nani? Uongo ni Shetani. Amen.
Amen.
Huyu Yesu na yeye anachukua kweli yake anaingiza katika roho wa kweli. Amen. Hebu ingia Yohana 15:26. Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye neno. Kwa hiyo na yeye anachukua neno, anachukua kweli, anaiweka ndani ya roho wa kweli, sababu kuna roho wa uongo na kuna roho wa kweli.
Amen.
Ni roho mbili tofauti ambazo zinapambana hata sasa.
Yohana 15:26.
15:26 inasemaje?
Lakini ajapo huyo msaidizi
Eti ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo roho wa kweli.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli kwa Baba.
Haleluya, huyo roho wa kweli. Kwa hiyo kuna roho mbili duniani. Amen, amen.
Amen.
Kuna roho wa kweli na kuna roho wa uongo. Roho wa uongo ni roho wa shetani, roho wa kweli ni roho wa Mungu.
Amen.
Na hawa roho wawili wanapambana hadi leo. Amen.
Amen.
Huyu roho wa Mungu anapopata hili neno naye analishusha. Haleluya.
Amen.
Hebu wende katika Waefeso 4:11. Huyu roho wa kweli anatoa neno kutoka kwa Yesu. Sisi tumeona Yesu ndiye kweli. Maneno niwaambiayo ni uzima na kweli. Yesu anasema mimi ndiye njia na kweli. Ina maana Yesu ndiye kweli. Baadaye Yesu anachukua kweli anamimina kwenye roho. Baadaye yule roho naye anachukua kweli anamimina kwenye wanafunzi wa Yesu, watumishi wa Yesu. Waefeso 4:11 inasemaje?
Inasema naye alitoa wengine kuwa mitume,
Ndio. Eti alitoa wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha
Kwani nini?
ili kuwakamilisha watakatifu,
watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
Mtendaji anasema eti lazima kibali.
kazi ya huduma itendeke
Eti kibali. Kama kibali.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
na mwili wa Kristo ujengwe. Semeni amen. Haleluya. Ina maana Roho anachukua kweli anamimina kwenye hizo huduma tano. Amen. Baadaye huduma tano zinamimina kwa wanadamu. Upande mmoja uongo ni shetani.
Kwa hiyo wao wanataka hela. Eh.
Shetani anachukua uongo wake anatuma kwenye roho ya uongo. Ile roho ya uongo inamimina kwa wale manabii wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo, na wale wanachukua ile uongo wanamimina ndani ya wanadamu.
Kwa hela nataka sasa. Kule kuongea.
Upande mwingine kuna kweli ambayo hii kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anachukua kweli anamimina kwa roho wake. Ule roho wa kweli naye anachukua hiyo kweli anamimina kwa watumishi wa Mungu wa kweli, na wale watumishi wa Mungu wa kweli wanawaambia wanadamu hiyo kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upande fulani unasambaza uongo na upande mwingine unasambaza kweli. Amen. Semeni amen.
Amen.
Na ndio maana tuko hapa leo kutangaza kweli. Mahubiri yetu yote ni kutangaza kweli. Mikutano yetu yote ni kutangaza kweli. Kama tumesimama hapa jioni ya leo ni kutangaza kweli. Hakuna kingine tuwezacho nena sisi isipokuwa kweli. Kwa hiyo injili zetu zote sisi tunahubiri kweli. Spika zetu, maneno yetu yanatokana na kweli. Kwa maana sisi usiku au mchana tutatangaza kweli. Upende usipende, tutatangaza kweli, kwa sababu kweli ndiye Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Hebu tuanze kutangaza kweli ya kwanza. Wanawake walio hapa naomba msikilize. Wamama ni wengi hapa, naomba mnitegee sikio mkasikilize ile kwa makini sana. Amen. Tumepata shida nyingi katika ndoa nyingi. Amen. Kwa hiyo lazima wamama kweli iambie mwanamke nafasi yake katika ndoa. Nafasi ya mwanamke katika ndoa. Biblia inasema nini? Maandiko yanasemaje? Mwanamke akae wapi katika ndoa? Nafasi yake ni ipi katika ndoa? Amen. Wanawake wengi leo wanajiinua kutaka kutawala waume zao. Amen. Je, hiyo ni kweli?
Sio kweli.
Mwanamke anapotaka yeye awe mtawala wa ndoa, je, hiyo ni kweli au ni uongo? Haleluya. Semeni amen.